Uhalali wa milioni 800 iliyolipwa na makazi kumlipa Julius. Mbili, chunguzeni kodi ya serikali ililipwa shingapi na wapi. Na tatu, tumieni hadidu za rejea za ripoti ya awali ambayo ipo tayari kuzichunguza zaidi nyaraka. Na mambo mengine sasa mtuletee hizo taarifa mapema, na yoyote atakayekataa kutoa ushirikiano mnipe taarifa immediately. Yoyote yule. Tumieni mamlaka zenu zote, na katika timu hiyo ikiwezekana pia tuombe mtu pia kutoka ardhi tena, lakini inithibitishie hii detail vizuri. Na kuanzia sasa ni marufuku kamishna kutoa hati tena hapa. Hakuna hati yoyote hata moja kutoka hapa zaidi ya hizo ambazo zimetoka na ambazo tutakuja kujiridhisha mwishoni kufutwa au kubaki. Kwa hiyo hakuna hati kutoka tena hapa, na kama ambavyo zilikwisha zuiliwa zisitoke. Lakini vile vile kuna eneo lile jingine lile kule la ekari kama 100 plus, na zenyewe imeonekana nazo mtapeleleza, inaonekana nazo kuna mtu amechora mchoro ambaye ni tofauti na hao wanaotajwa, na amekwisha peleka mahali huo mchoro wa viwanja. Nalo hilo mpeleleze, muone kwenye ofisi ya mkurugenzi kama tayari kuna huo mchoro umefika au la. Lakini ndugu zangu wana Kigamboni, mwaka huu na miaka michache inayokuja tutakomesha kabisa biashara za utapeli wa ardhi. Na hii naomba niwathibitishie, wamejiinua baadhi ya watu kusumbua watu, lakini zaidi katika kila mahali kumekuwa kuna udanganyifu wa kutosha. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatulia katika maeneo yao bila kuletewa vurugu za aina yoyote. Na nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Halima kwa sababu tayari amekushafungua mpaka kliniki ya kusikiliza migogoro ya ardhi. Na niwaombe au kuwataka kwa wilaya pia wengine wafanye hivyo hivyo kwa kusaidiana pia na vyombo. Kumekuwa pia kuna michezo ya wakati fulani mwenye haki anakosa haki au wakati fulani asiye na haki analazimisha haki iwe yake. Sasa tujue kabisa kwamba hatupaswi kuwa waongo waongo. Mmepata mkuu wa mkoa ambaye huwa nimenyooka namna hii vizuri. Na hata wale watu wa makazi ambao pia mmepima na nyinyi mkaangalie, bwana sheria ambaye tulikuwa tunajibizana hapa, mkaangalie vizuri, maana hizi sheria wote tumefundisha na maprofesa hao hao. Mkaangalie vizuri kabla tujaanza kugeuzana vizuri wenyewe, kwamba tunapokuja mahali popote penye contradiction za statements, hebu jiangalieni vizuri sana zinahusu nini. Huku tunauza kama madalali, huku tumenunua milioni 800. Tunategemea kutoka kwenye sheria tuondoe hizi paradoxes, tuondoe haya mambo ambayo yatatusumbua watu wengine ambao sio wanasheria, tupate statements zilizonyoka. Na lakini mwisho wa siku ni kwamba kitu kinachozungumza kama ni mahakamani au ni kitu gani, ni nyaraka, ni nyaraka. Na ninyi wananchi, kama kuna jambo lolote lile mnakuja kuliona ambalo linakwenda mrama, msisubiri mpaka mkuu wa mkoa afike, ni kuyaripoti mapema. Lakini kwenye baadhi ya maeneo, ndio maana nilimnyoshia mkono mwenyekiti, kwenye baadhi ya maeneo mengi hao wenye viti ndio wamekuwa wakitupeleka mkenge kwenye maeneo mengi sana. Mwenyekiti, kuna eneo nimekwenda mimi, nafikiri umeona kuna maeneo yanauzwa zaidi ya mara tatu. Lakini vile vile tena kwenye ofisi ya kamishna msaidizi unakuta pia kuna eneo lina hati, lakini tena limefyatuliwa nini hati. Nimpongeze sana pia kamishna, amedhibiti mifumo yake pale ardhi. Hiyo tabia ya kufyatua fyatua hiyo Sasa inakwenda kuisha, na hili sikishikilia hivyo hivyo, kwa sababu wananchi watalia. Wewe fikiria, unanua ardhi yako leo, lakini kesho mtu anakuja nakwambia na hati, utajisikiaje? Na nyie mnazungumza hizi hela chache, kuna watu wamedhulumiwa hela kubwa, kuna watu wamedhulumiwa hela kubwa zaidi, na tumeona haya maeneo mengi ni ya wazi. Ni vizuri pengine pia halmashauri ya Kigamboni, mkurugenzi huko hapa, kuanza kufanya uhakiki wa kina kuhusu wamiliki wa maeneo haya ili mwanze kuzipata hizo contradiction mapema. Na kamishna Mcholo, ukifika wowote unafika mezani, kabla ya kufanya kitu chochote, timu yako iingie field.